Mwamko wa ngumi mkoa wa Kigoma hauna changamoto kubwa, kwa sababu wahamasishaji wa ngumi mkoa wa Kigoma ni chama cha mpira au chama cha ngumi mkoa wa Kigoma kimelala. Kwa hiyo inakuwa shida sana kubwa, kwa sababu fursa ziko nyingi sana, watu wamebeze sana kwenye mpira kuliko kwenye mambo mengine. Lakini tunamwona Karim Mandonga anakuja Kigoma, anapigana Kidiama, anachukua hela, anaondoka. Sasa hata sisi tungekuwa na bondia kama vile Karim Mandonga, uongo, tungefanya vizuri, huenda tungekuwa tena tungepata vijana wengine wazuri zaidi mkoa wa Kigoma. Wapo wakasaidia wakajenga taifa. Lakini chama kimelala. Na hatuelewi kwa sababu kimelala vipi? Kwa sababu ukiangalia viongozi wa mkoa, sawa, viongozi wa TFF wa soka wengi wametoka Kigoma. Kwa mfano Kidau ni katibu mkuu, eh? Kuna huyu anaitwa nani huyu Mgoi, eh? Ana cheo kikubwa. Kuna hao mwenyekiti wa marefali Tanzania ni mtu wa Kigoma. Sasa wanashindwa kufanya vitu kama hivyo, eh? Na wadau wapo, wasitoe wadau. Mchezo wa ngumi Kigoma watu wanautamani sana, wauone hivi na sisi tupate bondia kama vile Karim Mandonga. Hiyo kazi bana, zama yake ni kubwa. Bila umoja wa watu au watu wanaopenda kitu kama hicho au kupata wadau, kuendelea kupata kitu kama hicho itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu michezo inahitaji hela, eh? Harakati za hela. Sasa wadau wawekezaji kwenye michezo ndio hatuna.
Mwamko wa ngumi kwa kweli ni mdogo sana, na mwamko sio kwa sababu ya uwekezaji, kwa sababu Kigoma bana kiasili ni mkoa wenye vipaji. Hata kwa ngumi tulishwe kutoa mabondia sana hapa. Kwa mfano kuna Kaseba, Kaseba yule anatoka Kigoma, lakini kutokana na uwekezaji mdogo hapa Kigoma watu wengi wanakimbilia Dar es Salaam, wanakimbilia mikoani, umeona. Kwa hiyo unakuta mkoa wa Kigoma hauna umaarufu katika swala la ndondi. Kwa hiyo kila anayekuwa na anayojitahidi kuwa na kipaji cha ndondi anaona hapa Kigoma uwekezaji hamna, bora aende mikoani huko Dar es Salaam. Basi ndio maana unakuta watu wenye vipaji wanapatikana mikoani, ila ukimuuliza asili yake anakuambia mimi natoka Kigoma. Kwa hiyo ndio inavyokuwa kitu kama hicho, kiongozi. Kitu ambacho tunawashauri viongozi wajaribu kwanza kuita vijana wapenda ngumi, wakae kikao na vijana wapenda ngumi ili wajue tunaanzia wapi, ili tuanze mashindano madogo madogo. Umeona? Yale mashindano madogo madogo ndio tutaona wenye vipaji vya kupambana, kwa sababu viongozi wamelala, yani haijulikani hata mimi hata sijui hapa chama cha ngumi sijui kikoje. Kwa sababu ya nini? Viongozi wamelala. Hujui hata chama cha ngumi kinaongozwa na nani, haujui kinaongozwa na nani, kwa sababu wamelala.
Ofisi ya chama cha ngumi
Ingekuwa kuna mwamko, hata viongozi wa ngumi tungekuwa tunawajua, chama cha ngumi mkoani Kigoma tungekuwa tunajua.
wanakula
Kwa hiyo tunaomba hata uongozi wa kitaifa wa ndondi utembelee kwanza hapa Kigoma, umeona? Kwa hiyo ndo swala ambalo lililopo hapo.